Nafahamu tunajua kwamba kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea mitandaoni kuhusiana na maisha ya Kajala na binti yake Paula, na kama tunakumbuka wiki mbili zimepita hivi, baba yake Kajala ambaye ni P-Funk Majani alihojiwa na moja ya kituo cha habari kuzungumzia au kuhusiana na binti yake Kajala. Alisema kwamba yeye hawezi kuongea tena kuhusiana na Kajala na Paula kwa sababu kwake imeshindikana na amemwachia mama yake kwa sababu kila anachoongea mama yake pamoja na binti yake hawataki kumsikiliza. Aliongea maneno hayo, lakini Paula alikuja kuandika kupitia Instagram yake kwamba yote yanayofanyika hawezi kuzungumza kwa sababu yeye kwa kila kitu anamtegemea mama yake ambaye ni Kajala. So tafasiri ya maneno hayo ilisomeka kwamba anamjibu baba yake ambaye ni P-Funk Majani baada ya kuzungumza katika ile interview, na interview ilienda viral sana, ambapo alikuwa anamzungumzia binti yake ambaye ni Paula kwamba imeshindikana kabisa yeye kumkanya binti yake kwa sababu mama yake ndo kila kitu na kila anachoongea yeye hasikilizwi bali anasikilizwa mama yake ambaye ni Kajala. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala ameandika temporary post, ameandika maneno haya: kuna muda maishani, narudia, kuna muda maishani kuna vitu unaweza ukawa unasikia umeongelewa wewe au mtu wako na watu wako wa karibu, vinakwaza na vinaumiza, unakuwa unajihisi unabaki unaangalia tu, ila sisi binadamu tuna roho mbaya sana na tupo kwa ajili ya tuko kwa ajili ya kukosesha wenzetu raha. Naumia sana na mambo yanayoendelea mitandaoni, ila sina cha kufanya. Kama ndio kinawapa raha basi Mungu awasimamie kwa kweli. Akaandika emoji zile za kusikitika sana na moja kama anatoa machozi hivi. Chini ya posti hiyo amekuja msanii mwenzake, msanii wa Bongo Movie AUNT Ezekiel, ameandika kwamba baby, hao ni binadamu, huna haja ya kuelezea, achana nao my love, as long as ushajua kaa nao mbali tu, pole sana my love. Akaweka pia emoji ya kusikitika pamoja na kopa. Yes. So hiyo ni posti ya Kajala na wamekuja watu wengi sana chini wakimpa pole Kajala, na kwenye hii posti ameampatanisha na picha ya mtoto wake ambaye ni Paula. So kwa maana hiyo moja kwa moja ya Kajala anamdefend binti yake kwa sababu watu wamekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Paula na maisha yake ambayo anaishi, maisha ya expensive sana, aliyakuwa watu wanaelewa maisha ya wasanii wetu, na of course watu hawajui anachofanya, lakini huenda kuna biashara ambazo zimejificha. So watu wanamwataki sana Paula kwamba anaishi maisha yale ambayo ni expensive, hali ya kuwa hakuna kitu ambacho anafanya na nini na mama yake, vitu ambavyo viko mtandaoni. So Kajala amekuja na hiyo posti na kuweza kuongelea kwamba kama hivi vitu ambavyo mnavizungumza vinawapa raha basi endeleeni, ila Mwenyezi Mungu ndo atawajaji. Of course ni maneno ya kuumiza sana akiwa kama mzazi, na kama ameambatanisha picha ya binti yake, hiyo ni tafasiri kwamba hayo maneno yalikuwa yanamuhusu nani? Yanamuhusu Paula. Of course tutaendelea kukupa update au chochote ambacho kinaendelea kutokea kuhusiana na entertainment, burudani pamoja na masuperstar wa Bongo na habari zozote zile ambazo zinajia hapa Tanzania. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, lakini pia kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Lakini pia kwa habari mbalimbali za siasa, burudani na michezo, usisahau kuingia kwenye website yetu ya www.bongo5.com. Ni Telmando Pablito Escobar kutoka hapa hapa Bongo5, naendelea kubaki nasi.